Ni kweli kabisa, unaendelea kusikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni GidiNaGhostAsubuhi, kipindi cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Siku leo ikiwa ni Monday morning, Septemba tarehe 8 mwaka wa 2025, na sasa hivi ni saa 1 na dakika 7. Umeamkaje mahali popote ulipo? Na tume kwamba umeamka vyema na tayari kusukuma gurudumu la taifa. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tuweze kuangazia habari ambazo zimepewa kipaumbele, na ningependa tuanze na gazeti la The Star. Headline pale ameandika "Kenya stares at mass job losses as AGOA expires." Yaani unasema kwamba huenda Wakenya wengi wakapoteza ajira huku makubaliano ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani ikifikia ukingoni pale. Inasemekana kwamba haya makubaliano ya AGOA, Growth and Opportunities Act, ambayo America Africa Growth and Opportunities Act, ambayo ilikuwa inasaidia labda bidhaa kutengenezwa hapa nchini Kenya na kisha kupelekwa ama kuuzwa kule Marekani. Ni makubaliano ambayo inakamilika mnamo mwezi wa Septemba, mwisho wa mwezi wa Septemba pale. Ikiwa aina tuna trend, kwa mfano kuna hii ya Thika ambapo kuna jamaa bodaboda rider ambao walichoma gari ya afisa wa DCI pale, na inaripotiwa kwamba huyu DCI pia alipiga risasi au bodaboda wawili ambao walimvamia pale maeneo ya Makongeni na wakapoteza maisha yao, na huyu afisa tayari amekamatwa pale na uchunguzi unaendelea kuweza kujua nini ilitokea pale. Wanasema kwamba the officer identified as police constable Eric GN attached to Directorate of Criminal Investigations headquarters was arrested on Sunday morning for allegedly opening fire and killing Kennedy Ojuma pamoja pia na Steven Mwendwa during a confrontation near Makongeni police station. Both victims were bodaboda operators in the area. Na hii mambo ya kuchoma magari baada ya ajali kutokea tulizungumzia hivi majuzi, na inaonekana kwamba ni kama inaendelea.
Kweli.
Ajali ikitokea, ndiyo unajua kwamba kuna mmoja ambaye ana makosa, huende kawa labda ni mwana bodaboda ama mwenye ile gari, lakini suluhu sio kuchoma gari jamani. Suluhu ni polisi waje pale waangalie nani ana makosa, kisha sheria inachukua mkondo wake. Lakini unapata kwamba kuna wanabodaboda wengine, bora tu ajali imetokea, wataki kujua nani ndio mwenye makosa. Hata kama mwanabodaboda alikuwa makosa, unapata kwamba wanachoma gari na mambo kama hayo. Na nilikuwa naona kwa mtandao, sijui kama ni kweli, kuna matatu fulani ilichoma kule maeneo ya Luanda baada ya ajali kutokea na wanabodaboda, kisha baadaye wanagundua kwamba hiyo matatu ilikuwa ni sako ya bodaboda, kwa hivyo wamejichomea mali yao.
We matatu yao.
Wamechoma matatu yao kwa sababu unajua siku hizi matatu hizi bodaboda wanakuwa na sako, alafu kisha
Kweli.